Hii ni Moshi FM Online na kwa siku ya leo tumefika katika eneo la Machame, kata ya Machame Mashariki, kijiji cha Mkundo, na tumefika hapa kutokana na tukio moja, tukio kubwa ambalo limetokea hapa eneo tulilopo hivi sasa, na tukio hilo ni kuchomwa moto kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anasadikika kwamba ni jambazi, na baada ya kukamatwa, wananchi wenye hasira kali wakaamua kujichukulia sheria mkononi, na kama unavyoona eneo husika pale kuna moshi ambao unatoka, lakini unaona majivu pale kwenye nguzo pale, unaona kuna damdamu kule. Watu wengi sana wameweza kulizungumza katika picha tofauti tofauti. Huyo hapa ni miongoni mwa wale ambao ni wahanga wakubwa kabisa wa ishu za kiuhalifu katika maeneo ya Machame.
Mimi nilitokea na tukio mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 2017. Nilikuwa nimelala baada ya kufunga biashara yangu. Nikiwa nimelala nikasikia watu wanaguza kwenye dirisha nyuma. Nikawahoji, nyie akina nani? Wakaniambia nyamaza, tutatambua sisi ni akina nani. Kukaa kusubiri niangalie kinachoendelea, dirisha likawa limeng'olewa na chumba ambacho nilikuwa nimelala likawekwa chini. Wakaingia vijana saba wamebeba sime, visu, mapanga, wakaniweka chini ya ulinzi. Akaniambia kuanzia sasa hivi huruhusiwi kuongea chochote, tumeagiziwa tukuue utukabidhi na shilingi milioni 7. Nikaambia mimi hela iko juu ya friji. Wananiuliza kiasi gani? Nikaambia mimi idadi ya hela sijui. Wakafungua mlango, wakaingia vijana wengine sita, wale saba na wale watatu na wale sita wakaa 13 ndani. Wakaanza kunipiga kila sehemu kwenye mwili. Nimepigwa, wamenivua nguo, wamenipa mateso ya kila aina, wananitukana. Nikawa nawaambia mimi kama mnaniua niueni, lakini msinifanye nini? Msinipe mateso makubwa hivyo. Mbona bado mnazidi kuniumiza? Akaniambia sisi tumeamriwa tukuue utupe na shilingi milioni 7. Wakachukua, nikaagizia hela, wakachukua hela juu ya friji, wakatoka nje. Wakawa wanaongelea huku nje. Kuongea nje akawa ameingia mtu ndani. Akasema kwa nini mnambembeleza huyu? Agano na patano ilikuwa ni kumuua. Tunaomba tumuue si tuondoke. Mimi nikawa nimenyamaza. Wale majambazi wakawa wamenishikia kisu kifuani na sime. Wananiuliza mmoja mmoja, hujatufahamu sisi? Naambia mimi siwajui. Kila mmoja akawa anauliza. Nikamwambia mimi sijawafahamu. Wakasema basi huyu labda tumwache tuendelee na kazi ambayo imetuleta hapa. Wakachukua hela, wakachukua bia, wakachukua sukari, yani wakawa wamesafisha nyumba, wakatoka nje. Kutoka nje akaingia mjambazi mwingine mmoja akasema hapa hatuwezi tukakuacha hivi, tunatakiwa tukuchukue utupeleke kwa hao wenzako ambao unafanya nao biashara. Nikamwambia jamani, muda wote mnaonitesa ina maana mjarizika. Mmoja akasema basi tumfunge mikono na miguu ataeleza mwenyewe. Nikafungwa, nikaamriwa niweke mikono nyuma, nikaweka mikono nyuma, nikaamriwa nibane miguu, nikabana miguu. Kubana miguu, amenishikia panga, amewekea na chupa hapo, na ananiambia tunakushindilia hizi chupa, tunakuingiza na haya mapanga kwenye mwili wako, ndugu zako wakija waukute wameshakufa. Mimi sikuongea nao kitu, nikaweka mikono nyuma, nikafungwa, akaninyanyua, akanipiga kwenye chaga za kitanda, wakatoka nje, wakanyofuata ndani, wakabana mlango, wakatoka na vinywaji, wakawa wananywea hapa nje. Hiyo siku ikawa imeisha. Nikaenda polisi, nikaenda nikatoa taarifa pale. Mkuu wa kituo aliniambia kwa kukusaidia, acha nikupe msaidizi wangu ambaye ni Godfrey Malimba. Nikaja na Godfrey Malimba mpaka eneo la nyumba ya kwa Amani. Kufika nyumba ya kwa Amani, yule askari alitoa maelezo pale. Akasema sasa ni maskari wa boma, tumefika hapa, tunaomba tufanye upekuzi nyumbani kwako. Amani akasema sawa. Kamkuta Amani hapo nyumbani kwake. Nikaruhusiwa kuingia ndani. Kuingia ndani nilikuta mali zangu zote yule kaka amezipanga kwenye mashelfu. Maskari wakaniuliza hivi vitu vyako, nikamwambia angalieni na maboksi na viroba vya sukari vimeandikwa jina langu. Nikafanikiwa kutoa maelezo, nikarudi kijijini. Kurudi kijijini, upelelezi ukaendelea ukakamilika. Kukamilika, kesi ikaanza. Kesi iliendeshwa mnamo kwenye mwaka mmoja na miezi 7. Siku ya kwenda kusomewa hukumu, badala ya hukumu jambazi aliruhusiwa, aliachiliwa huru.
Na kuambiwa mahakama imemwachia huru, anaruhusiwa kwenda nyumbani. Alivyoachiliwa pale, yule jambazi akaniambia, mimi nakupa taarifa kwa sasa hivi, uende ukaandae kamba, nikija ujinyonge mwenyewe. Kuja nikaja nikavunjiwa tena tarehe 23 mwezi wa 10 2019. Kuvunjiwa, jambazi akawa anatangaza mauaji juu yangu, nikakimbia kijijini. Ukada kama mwaka, huyu jambazi akaenda akavunja eneo lingine la huku Kialia. Wale wa Kialia wakamfuata, wakawa ndo wamemhamisha kijijini. Kumhamisha mimi nikaa nimerudi kijijini. Kurudi jambazi naye akawa ameondoka. Sasa alivyorudi juzi, alivyoondoka alienda akakaa kitu kama mwaka na nusu hivi. Karudi tena juzi. Kurudi juzi hapa mtaani tumevunjiwa maduka zaidi ya 6 tangu amekuja.
Wakati hayo yote yanaendelea, wana kijiji na uongozi wa kijiji kwa ujumla, ni hatua gani ambayo walikuwa wanamchukulia huyu Amani?
Kiukweli kwa upande wa kijiji na wanakijiji sikuona msaada wowote kwao. Msaada niliopata nipata msaada serikalini kwa kukamatiwa jambazi na mapolisi wa boma.
Una lipi la kuiambia serikali?
Yaani mimi naiomba serikali itusaidie kwa upande wa Machame Mkuu. Mkuu imevamiwa na wimbi la majambazi.
Mimi naitwa Damas Owen Swai. Huyu mtuhumiwa akiwa sasa hivi ni marehemu, yuko katika kitongoji changu.
Yes.
Kwa kweli huyu jamaa amefanya matukio mengi sana hapa kijijini. Amefanya kijiji cha jirani cha huko Mkoanja, sehemu za Mkwarungo huko, likatusumbua sana. Nikiwa kama kiongozi nilienda hapo polisi zaidi ya mara mbili na wahusika walioibiwa wakaandika statement. Lakini cha ajabu kwa kweli polisi haikuchukua hatua ya kumtafuta. Amerejea taratibu taratibu mpaka sasa hivi amekuja hapa kitongojini tena na ametishia watu wengi sana. Hao viongozi walikuwa wanachukua hatua ya kumpeleka mbele ya sheria. Sheria inapiga tarehe, inapiga tarehe, japo anapelekwa mpaka na exhibit, lakini hakuna linalotendeka la kumdhuru yeye. Baada ya muda unamuona amerudi hapa kitongojini. Ulinzi kwa kweli hatukuwa nao, ndio tulikuwa mbioni kutokana na yeye kuwa hapa kitongojini, ndio tulikuwa tunatafakari namna ya kuweka ulinzi. Maanake hapa watu wengi wanamuogopa, na ukiweka sungusungu kuna watu ambao wanafuja siri za sungusungu, anampelekea maneno. Sasa hiyo inakuwa kwamba inafuja siri ya sungusungu ya ulinzi. Sasa tulitaka kuunda sungusungu ambayo haitajulikana na mtu yoyote, iwe ni siri ya uongozi na hao watu wachache.
Okay, wakati anachomwa, nahisi ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa eneo la tukio.
Samahani, sikuwa miongoni, mimi nilikuwa katika sensa ya kuhesabu watu.
Okay, sasa baada ya kupokea taarifa ya kuwa mtu ambaye anatoka eneo lako ameweza kuchomwa na kuuliwa eneo la kijiji jirani, wewe ulichukua hatua gani?
Kwa kweli kuna viongozi ambao wametoka sehemu yangu, akiwa ni katibu kata, nimemwambia naomba uniwakilishe na nipate mrejesho kupitia kwako. Ameniambia kweli mtu ameshachomwa na ni kwamba ameshakufa.
Huyo ni Amani, ni mmoja ambaye alikuwa anasumbua sana. Inawezekana kuna wengine ambao waliosalia na ambao wanafanya vitendo kama ambavyo Amani alivyokuwa anavifanya. Au unawaambia nini?
Mimi nawaambia tu tuwe tahadhari na hao. Maanake mahali tunasema mtu kungoka lazima uache mbegu. Huu ni kama mtu umeng'oka, kwa hiyo kuna mbegu zimesalia pale. Zile lazima tuendelee kufanya kuweka sungusungu na yaangalie hali itakwenda kwendaje.
Mimi naitwa Baba Zebulon Show.
Ambaye ni unaishi wapi?
Kimbushi.
Inasemekana kwamba mwanao kwa siku ya leo ni mtu ambaye amechomwa kutokana na kukamatwa akiwa kwenye tukio la kiuhalifu. Ili unalizungumzia?
Achapwe kama amehalifu akamatwe. Sina shida wala sikasiriki mimi. Hapana, yeye mwenyewe amesha niua kata hapa na mamangu na mke wangu.
Kwa majina naitwa James Mushi, Ndio diwani wa kata hii ya Machame Mashariki katika eneo hili ambalo tuko hapa.
Yes, moja kwa moja kuna tukio ambalo limetokea kwenye kata yako. Kwanza hebu naomba tufahamishe swala zima la ulinzi na usalama katika kata yako likoje?
Katika kata ya Machame Mashariki swala la ulinzi na usalama ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa hasa. Nikisema tatizo kubwa namaanisha kwamba ni tatizo kubwa kwa sababu kumekuwa na matukio mengi sana ya uvunjaji wa nyumba na tumekuwa tukijitahidi kwa kila namna kuweka sungusungu na nini, lakini imekuwa ni jambo ambalo lina changamoto kiasi kwamba tumeshindwa kuweza control, lakini tukiwatumia ujumbe polisi, vituo vyetu vya polisi viko mbali na eneo letu, ndio sababu tunakuwa na hili tatizo kubwa kwenye eneo hili. Tatizo kubwa ni vijana wengi tunao kwenye eneo letu ambao mimi naweza kusema kwamba sababu kubwa ni ukosefu wa ajira, lakini pia ni uzembe. Vijana wengi wanatumia madawa ya kulevya lakini hawataki kufanya kazi. Tumekuwa tukihamasisha vijana kujiunga kwenye vikundi mbalimbali ili waweze kupatiwa mikopo kwa ajili ya kuweza kuendesha shughuli zao wanazoona kwamba wanaweza, kama kilimo, biashara na bodaboda. Lakini tatizo hili limekuwa ni kubwa, vijana wengi hawana mwitikio kwenye kufanya hizo shughuli.